Ulikuwaga kocha wale ambao wanapiga piga zile nani leo, kwa sababu hata uhitaji filimbi, yani automatic.
Alikuwa referee.
Kocha inalipa.
Unafanyaje?
Referee.
Anakuwa refa bwana.
Referee.
Atakuwa alikuwa refa huyo.
Kocha inalipa sana. Mimi nakushauri uendelee kuwa na kocha, kuwa kocha. Yaani ukochi vijana sana, wajue kucheza mpira, rede, kila kitu waweze.
Nisiwe muongo.
Tusije tukarudi na magoli 20 safari hii.
Sema kilemba. Afu brother, mimi ugomvi na nyie sitaki.
Of course.
Kwanza ugomvi na kocha sitaki. Hebu nishikie kwanza nichukue jukumu hili.
Ka.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako, karibu kwenye Ndoto Kubwa ya Clouds TV. Ikiwa ni sehemu ya pili, yani kama ndo kwanza sasa hivi una join, da, kama tumeanza anza hivi, tumekuja kumalizia hichi kipande cha mwisho. Kamanda brother yako Nixon George aka Kali. Pembeni yako yuko Naj.
Naj.
Nikupe nafasi ya kusoma kitu wote?
Hapana.
Utaki?
Nataka game 2, yani na hamu ya kuona unachotaka kufanya.
Game 2 ya leo iko tofauti kidogo. Kama kawa, sehemu ya game 2 inakuwaga akili nyingi, michezo mingi au vipi? Sasa leo kuna vikombe vitatu hapa mbele yako. Au vipi? Katika hivi vikombe vitatu tunachotakiwa kufanya bana, mimi naomba nitolee mfano.
Yeah.
Ndugu zangu, timu zote mbili. Hivi ni vikombe. Kama hivi ambavyo unaona hivi. Unaruhusiwa kuweka vikombe vyovyote unavyotaka. Lakini lazima uvichanganye changanye na mwisho wa siku ili zoezi lako likirudi lije kuwa flat hivi. Yaani kwamba vikombe vikae uweze kuweka kimiminika kama mimi nilivyoweka hivi, sawa? Nafunika hivi vikombe viwili hivi. Tunaelewa vizuri? Unachotakiwa kufanya uguse mara tatu. Yaani kwamba changanye vikombe mara tatu, vifunue mara tatu. Hiyo mara tatu vije kutengeneza mzigo flat hivi. Au vipi? Naonyesha. Tuko vizuri? Moja. Sawa?
Sawa.
Mbili. Tatu.
Yaani lazima uwe umegusa vikombe vyote vitatu katika hii pool, katika raundi tatu.
Yes, vikombe vyote vitatu, round zote tatu, alafu lazima viwe flat. Wote tumeona.
Aha.
Yeah.
Yeah, sawa.
Au vipi? Isiwe tabu. Naanza na timu ya huko.
Kabla tujaanza, naomba niwaambie kwamba niko hapa kwa ajili ya kuwa judge.
Huh?
Mwisho wa siku, si mlitoka draw draw. Basi sasa hivi judge ndo mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku mshindi lazima tumpate.
Brother,
Okay.
vigezo na masharti kuzingatiwa, lazima uviguse vikombe vyote vitatu mara tatu.
Hivi wanatumia dakika ngapi kwanza?
Kwa hii game hii kiboko kidogo. Hii naomba nikupe sekunde 30 kuhakikisha kwamba unanichanganyia hiyo vikombe vyote na vyote vinakuwa, naweza nikaweka kinywaji yote saizi hapa. 1 2 3 twende. Sekunde 30. 1 twende. Kagusa mara mbili, mbili mpaka hapo kasha fail, twende.
Wow. Yeah.
Atoja. Kuweka pale na max 10 yangu. Mzigo wa max 10 nimeukamata kama ifuatavyo, kama kawa kama dawa ise.
Tara.
Au dada, okay dada. Okay, dada kwa usawa.
Gender balance.
Twende mama. Moja. Twende. Mbili, umegusa mara mbili, okay, twende mpaka hapo. Maliza.
No way.
No.
No.
Bado umemwacha nani hiki hapa?
Yeah, unatakiwa uguse vikombe vyote vitatu.
Hajafanikiwa. Wote hajafanikiwa. Twende mama.
Kuna kama uliclaim njia ya Nixon unaweza ukafaulu.
Yeah.
Okay.
Wa mwisho kutoka timu B. Twende mama. Mara ya kwanza. Twende engineer. Mara ya pili. Nini? Piga mara tatu mzigo huo. Mara ya tatu twende mama. Engineer unafilisha.
Aha.
Nani kabaki kwa mwisho? Kuna Kelvin pale. Mzigo huu hapo. Twende baba. Kule mshamaliza mara ya kwanza.
No, tuko wawili.
Okay. Mara twende baba, maliza.
I say.
You don't know.
Sio kwa wizi huu. Sio kwa wizi huu.
Tumpe tu chance ya mwisho tu Kelvin.
Nani ambaye amebaki hajacheza mchezo?
Kelvin.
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 Kevin.
And if Kevin plays, tunarudia.
Njoo maliza.
Kevin.
Kabla sienda kitani maliza.
Yaani kwa hiyo kama ningeweka mashuka yangu ya Kimasai hapa ningerudi nayo.
Yaani game la leo umefanya nini?
Ah. Twende baba. 1 2 3 Kelvin. Mara ya kwanza. Twende.
Yes.
Hapo pazuri.
Seconds are going.
Sekunde 30 vipi?
Bado kama sekunde 5 hivi.
Bado sekunde?
Kelvin. Kelvin.
Ngoja.
Tayari.
Ngoja.
Ushagusa.
Ah, nimeshagusa. Sio
Okay, mpaka hapo maliza.
Hiyo ya pili
Mpaka hapo tu lazima uguse viwili.
Lazima viwili tena.
Lazima uguse viwili.
Ameshagusa.
Mpaka hapo ushagusa lakini lakini lazima uguse viwili.
Inabidi uvinyenyue tu, vinyenyue kawaida kama
Twende tumalize.
Ah, kwa ni viguse.
Twende tumalize faster, twende tumalize faster.
Jamani, muda umeisha kwanza.
Bado siwezi kuweka vitu hivi. Boss, umefeli. Ilibidi vyote vile vitatu vio hivi vyote hivi.
Ah, si mara
Mara ya pili alirudisha mkasema
Mara pili
Okay, sawa. Maliza, maliza. Nimefunua, maliza.
Ngoja.
Sawa, nimekurudishia vile vile.
Mara ya kwanza ilikuwa nataka nirudishe niweke tofauti.
Nimekurudishia vile vile. Oh, swali tabu maliza. Vile vile. Sijabadilisha, sijagusa kitu.
Ah, okay.
Alright.
Nani amebakia?
Sisi tuko wawili.
Wewe si umeshamaliza?
Bado bado.
Bado nani?
Tuko
Ah, kwa mtaka okay, twende mara ya mwisho.
Twende.
Sawa.
Haina shida.
Mzigo huu hapa. Maliza.
Okay.
Twende. Ah ah. Eh, twende, twende, twende. Sawa.
Mara ya pili, mara ya tatu.
See?
Mara tatu.
Tatu tayari.
No. Si ulisema kufunua?
Ah ah, umeshagusa. Kugusa na kufunua mara tatu.
Ah, okay, mwacha malizie, mwacha malizie.
Ah, mara nne kwa hiyo.
Mwacha Mara nne malizie.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Maliza hata hiyo mara nne.
Malizie mara nne.
Nimekuongeza mara nne, maliza.
Alright.
Naomba niseme kabisa hivi kwamba hivi asante sana. Ni game fulani hivi ambayo inabidi utumie akili nyingi sana kuhakikisha kwamba imefanikiwa. Lakini naomba nifahamishe kwamba
Mimi nadhani hapa kulikuwa na
bila kupoteza time,
Mimi nataka Nixon ufanye tena. Hivyo hivyo,
bila kupoteza time, naomba nikufahamishe kwamba hivi vikombe hivi hapo ndio vitatu, si hivi? Sawa, mimi niliwaambia mchanganye vyovyote mnavyoweza, alafu unifanyie kio flat. Mimi nakupigia tu kama kawa.
Mbona mfanye kama mara 7?
Tulia, navichanganya.
Ah.
Hajaanza bado. Aha.
Moja.
Aha.
Tuko vizuri? Sawa.
Wait.
Sasa mbona unanipangia bosi?
Atakuchanganyia.
Sasa mimi si ninapanga, mimi unasikuchangia.
Ah, twende fanya.
Ah, sasa usinipangie, mimi nikuonyesha. Kwa nini umesubiri mpaka nime? Kwa nini unasubiri mpaka nimemaliza? Okay, sawa. Okay, sawa.
Pangia mara ya kwanza.
Ngoja kwanza namaliza. Sawa. Siku zote mkwasa huambii kwamba ewe mkwasa inabidi uingie ndani uchezeshe hivi au vipi. Mimi hapa nilikuwa nishawakalisha. Na wasema kabisa asante sana kwa kuweza kuenjoy. Ah, Kitaani. Kitaani wiki hii bana. Kitu ambacho nimekifanya nilienda kutafuta mahero kutoka kitaani, yani wale washikaji ambao wamejiongeza sana kuhakikisha kwamba hivi kila kitu kinakuwa mzuka na wana inspire viongozi wao kwa kila kitu ambao wanafanya. Nimeongea na washikaji wawili baada ya kupata story zao. Wa kwanza ni huyu ambao tunamzungumzia anaitwa Neyman, lakini kuna mwanadada mwingine anaitwa Aziza ambaye nimezungumza naye.
Neman.
Nimepiga nao story mbili tatu tu kawaida, lakini kwa michongo ambayo wanafanya inashawishi ama ina inspire vijana wengi kitaani. Ama nenene. Wakati ninapanga kuja kitaani, kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza kwamba hivi nini tafsiri ya neno kujiongeza, ili mtu aone kabisa kwamba hivi umefanya hiki, alafu akwambia I say mtu X umejiongeza kinoma kuhakikisha umefanya hili jambo. Nikajaribu kuongea na washikaji wale watatu kuweza kuwauliza, wakanipa majibu tofauti ambayo mimi sikudhania. Nikasema okay, basi sawa, mimi nachotakiwa kufanya ni kuwatafuta washikaji ambao wao wameamua kujiongeza kwa kuona nafasi ya kitu fulani na kisha kukitumia. Sasa nataka nikupe tafsiri sahihi ya kuongea na washikaji wawili watatu tu ambao kwa zile movement ambazo wanazifanya wamezianzisha, mimi naitafsiri maana ya kujiongeza. Naitwa Nixon George aka Kali kupitia Kitaani ya Ndoto Kubwa, na hii ndio tafsiri sahihi ya ndoto kubwa. Ni lazima ujiongeze. Twende. Leo nataka nizungumze na vijana ambao wamejiongeza kupitia wao binafsi na kuona kwamba kuna kitu akifanya kinaweza kikaleta mabadiliko ya mtu mmoja mmoja, lakini pia wao wanaweza kawa inspire watu wengine na hata viongozi pia wakajifunza vitu vingi sana kutoka kwa watu. Wewe umejiongeza kuanzisha movement gani, brother?
Kwa upande wangu mimi nimejiongeza kuanzisha movement ambayo inaitwa Okoa Kitaa, ambayo lengo lake kubwa ni kutoa elimu ya kujitambua kwa vijana, ambao mazumuni yake ni kuokoa mitaa ambayo tayari ishapotea, hususan vijana ambao kwa asilimia kubwa imeonekana kwamba wamekata tamaa ya maisha na kuamua kujiingiza katika mazingira hatarishi ikiwepo ukabaji, uvutaji bangi, umalaya pamoja na vitu vingine vya zaidi ambavyo vinaweza kuwapelekea wao kutotimiza ndoto zao.
Ilikuwaje ukaona kabisa kwamba ngoja mimi nijiongeze kwa kuanzisha movement ya Okoa Kitaa? Yaani ukaamua okay, ngoja nifanye hivi. Kwa nini usikae tu?
Niliamua nikakaa chini nikabuni wazo kwa kupitia msaada wa watu wachache, nikabuni wazo la Okoa Kitaa. Lengo lake kubwa ni kwanza ni kutoa elimu, lakini pia tulijaribu kuingia ndani zaidi, tukajaribu kutoa muonekano mzuri katika kutengeneza fursa na kijana kuamua kujiajiri kwa kutengeneza kitu kimoja ambacho kinaitwa Buabi, buni wazo la biashara.
Ni kitu gani ambacho unakikosa kwenye movement yako?
Okay, kitu ambacho nakikosa kingine kwamba ni utayari wa watu wengine ambao wanaweza kuwa msaada, lakini kikubwa ni support ya ngazi ya serikali na watu ambao wanalijua hili jambo. Lakini kingine zaidi ambacho kinaniumiza zaidi ni ile tunasema masuala ya financial, kwa sababu mwisho wa siku unapoifikia jamii unahitaji pesa imradi kukaa nao chini kudiscuss, kwa sababu kutahitaji vinywaji nini, mdiscuss kwa for long time, then muongee, mwisho wa siku ujue, kwa sababu kile ambacho tunakifanya tunaendesha mara mbili, tunaendesha kwa uwezeshaji na kwa discussion. Baada ya hapo tunajua what can I do.
Jianzaje kujiongeza kwa kufanya kitu gani?
Mimi niseme nilianza kukopesha tangu kipindi ambacho nilikuwa niko form 3.
Okay.
Kipindi hicho mimi nakumbuka nilianza kukopesha sabuni za unga.
Wapi?
Hiyo ilikuwa mkoani Tanga, kijiji kinaitwa Manzabei. Nakumbuka ilikuwa kiroba cha sabuni ya unga kinauzwa shilingi 25,000.
Okay.
Kwa hiyo kile ukikifunga lazima ujitahidi ufunge vizuri, mteja alizike na 25,000 yako irudi na wewe nawe upate angalau.
Na kipindi hicho ulikuwa unatengeneza mkwanja wa shilingi ngapi? Ukitoa 25,000 yako ukija kuuza ile begi nzima unakuja kupata shilingi ngapi?
Umepata faida, umepata 12,000, lakini kwa mara yangu ya kwanza nilipata faida ni shilingi 8,000.
Mwisho wa siku kuja kutengeneza kiasi gani cha fedha? Mtaji wako sasa ukaja kukuomba kiasi gani?
Mtaji wangu ulikuwa sema hapa katikati tunakutana na changamoto fulani ehe.
Lazima, hiyo lazima.
Kwa unaanguka, unanyanyuka, unaanguka, unanyanyuka, na nikasema mpaka sasa hivi labda mtaji nilikuwa nao kama 600,000 hivi.
Ulioko home kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza kuniambia unaelewa nini neno kujiongeza au unaelewa nini maana ya kujiongeza. Baada ya kuzungumza na washikaji wawili watatu, nakutana na wana kitaani pia inaweza kuzungumza swali hili moja. Mambo vipi bro?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Nimbo Mali.
Omari.
Yeah.
Omari, mimi naomba nikuulize swali. Mtu akikwambia kujiongeza, unaelewa nini?
Kujiongeza kuna nyingi, ila kujiongeza ni kuangalia fursa, yani kama vile kufanya kitu inaitwa ujasiriamali, yani unaangalia fursa sehemu husika then unaitake ile fursa jinsi unavyoielewa, I mean unavyonielewa wewe.
Amezungumzia. Mimi ni kama tu nimebadilisha. Nimekuelewa sana. Yaani kwamba hivi kujiongeza ni kama kuona fursa ama kuona nafasi alafu ukaitumia, si ndio?
Yeah.
Wewe labda mpaka sasa hivi kitaani kwako unadhani kuna fursa gani ambayo fursa ama unaweza ukajiongeza vipi kuhakikisha kwamba mtu akiona anasema da, kweli Omari amefikiria sana.
Ya kwa mfano kwa kitaani kwetu pale Manzese kuna mashine nyingi sana zilipo. So kwa vijana, I mean, kama mimi binafsi naweza nikaangalia sababu uwepo wa mashine na uwepo wa soko la nafaka kama vile mahindi, naweza nikatumia ile nafasi kwa kuinvest kwenye mahindi then ningepata kipato.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo for me.
Umeona? Utakuwa umeelewa kwamba vijana anajiongeza kutoka kwenye biashara ya kuuza, I mean sehemu yenye mashine nyingi, unga unatengenezwa, yeye anachokifanya anachukua ule unga na kisha anausambaza kwenye maduka mbalimbali. Tutakuwa umesaidia kwa namna moja au nyingine. Asante sana brother. Kupitia kitani kwako utakuwa umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Asante sana kwa kuweza kuenjoy. Una nafasi ya kujiongeza kinoma noma kwa kufanya kile kitu ambacho kitaweza kusaidia jamii yako hata nawe pia, lakini pia unaweza ukashawishi viongozi ambao wanatutawala wao pia wakaona vijana wetu kwa hichi kitu ambacho amekifanya ameenda next level. Endelea kutazama Ndoto Kubwa Clouds TV. Bye bye.
Tisha brother.
Kwa hiyo blaza yule Neman ukaamua kumfuata, yani uone kabisa anachokifanya kitaa.
Hivi unajua mwanadada hiyo anaitwa Caesar kama sio. Unaambiwa yeye kaanza kukopesha yuko form 3.
Anakopesha hizo sabuni.
Anakopesha shuleni, anaenda anakopesha sijui ubuyu sijui nini nini ile, alafu yani grade yake ilikuja kupanda akaja kununua perfumes kwa shilingi 40,000 kitaani.
Akawa anakopesha Tandale. Kuanzia mtaji wa shilingi 40,000 mpaka sasa hivi mtaji wa shilingi zaidi ya 600,000.
600,000. Okay.
Alafu ni maarufu sana kwa Tandawise kama hujui. Yaani kwamba hivi masuala ya manukawise kahusika sana kuhakikisha kwamba hivi washikaji wangu wengi sana wa Tandale wanatumia masuala ya
Unaongea nini lakini Manukawise?
Twendeni Instagram, watu wanatusubiria huko. Vipi tunajiongeza kuleta ushawishi kwa viongozi wa eneo tunaloishi? Kutoka Instagram, Mshindo Director #Tanzania Bora anasema njia pekee ni kupokea fursa mapema na kuweza kufanya maendeleo endelevu. Pia mtu ambaye utakuwa na taswira chanya kwenye jamii, mtu mtafutaji, mtu heshimu wengine na kujali position yako hata kama ni ex denti. Anamaanisha student au ex student.
Ni student. Sasa uandishi, sema uandishi huo mzuri.
Yeah, Admo Adam anasema kama mhitimu wa bachelor ya jiografia na mazingira, nina plani ya kuanzisha operation ya usafi mtaani kwangu.
Adam.
Okay.
Adam ametisha. Anasema bila shaka vijana wenzangu watanisapoti baada ya kuona kazi ninayoifanya. Bila shaka italeta impact katika jamii yangu na viongozi wangu wataliona hili.
Okay.
Yeah.
Shout outs kwa vijana wote ambao wanafanya harakati za kujiongeza kama Adam na wengine. Kama unafanya harakati katika afya, elimu, ujasiriamali na vitu vingine vingi, shout outs kwako. Na kati tunafunga kipindi chetu, naomba uendelee kufikiria namna gani unaweza kujiongeza, na kama bado uanze, na kama tayari uzidi zaidi kujiongeza. Ulikuwa unaangalia Ndoto Kubwa hapa hapa kupitia Clouds TV. Tumezungumzia mengi, nilikuwa na Kelvin, Zuhura, Mohamed, Diana pamoja na Nicholas, na mimi naitwa Lydia Charles.
Kama utakuwa umemiss kutazama hivyo, unaweza kutazama kupitia www.uchaguzi
.co.
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa mzuka zaidi. Show yote hii hapa waambie na washikaji zako ambao leo hawajapata time kutazama, lakini kuanzia kesho wanaweza kutazama vivyo hivyo kupitia Uchaguzi2015.co.tz, right?
Of course. Mimi naitwa Najma, you can call me Naj. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii au ya kijamaa kama Nixon anavyosema.
Aliyekufunga
Tanzania Bora ni YouTube, Tanzania_bora Instagram, Tanzania_bora Twitter, pamoja na Uchaguzi 2015 Facebook. And our new website is tanzaniabora.org.
Kilemba vipi?
Okay, asante sana kwa kutuangalia. Team Ndoto Kubwa, we are signing out. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.
Sema hichi kilemba wiki ijayo, kilemba mimi nasimamia wiki ijayo.
Bye.
Unakitaka?
Yeye aweke kilemba. Asanteni sana.
Ndoto Kubwa imeletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds.